Ushirika Road ni kibao kinachoelekeza barabara ya kuelekea katika uwanja wa Ushirika. Hapa ni ndani ya chuo cha Ushirika katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo nambari 109 kati ya Polisi Tanzania wenyeji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ndio barabara inayotuelekeza moja kwa moja kuelekea katika uwanja wa Ushirika kama kibao kilivyoonyesha kwamba ni Ushirika Road ndani ya chuo cha Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Ayoma TV tayari tumekwisha kufika hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa katika uwanja wa Ushirika kuanzia wakati huu ambao nazungumza nawe, ikiwa ni majira ya saa 3 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tayari tumekwisha kufika katika viunga vya chuo cha Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro, na jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri, kinataraji kujiri na ambacho kitajiri papo kwa hapo tunakusogezea kiganjani mwako ndani ya chuo cha Ushirika, hususan vya uwanja wa Ushirika, uwanja mahususi kwa ajili ya mbilinge mbilinge za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mbilinge mbilinge za wenyeji Polisi Tanzania ambao ya kwanza katika uwanja wao wa nyumbani hii leo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hali itakuwaje? Ambatana nasi kuanzia wakati huu ninavyozungumza nawe mpaka pale ambapo dakika 90 za mchezo zitakapokwenda kutamatika, na tufahamu kila mmoja anazungumza kipi kulingana na kile ambacho kinaelekea ama baada ya mchezo huo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Nikusihi tu kwamba endelea kusalia hapo hapo Ayoma Media YouTube, lakini pia Ayoma TV Instagram, kwa sababu jukumu letu ni kukusogezea kila kile ambacho kinajiri, taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo, hususan yale ambayo yanajiri kutoka katika viunga hivi vya chuo cha Ushirika ndani ya dimba la Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Naam, tayari nina furaha kuzungumza nawe kutokea katika viunga vya uwanja wa Ushirika, na hii ni nje tu kama ambavyo unashuhudia barabara kuelekea gate kuu kama ambavyo unatazama hivyo. Tayari kwa mbali mashabiki ambao bado hawajapata tiketi tayari wamekwisha kusogea hapa tayari kwa kujipatia tiketi, lakini biashara ya jezi na vitu vingine vikiwa vinaendelea, vitu ambavyo ni kawaida sana kuviona pale ambapo pana sehemu inachezwa mpira wa miguu, hususan ni mechi ambayo inahusisha wakubwa hawa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wakubwa wa soka la Tanzania Simba na Yanga. Lakini hapa katika uwanja wa Ushirika kama ambavyo unafahamu kwamba mkubwa anayetumika anaingia katika dimba hili ni Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanakwenda vitani dhidi ya Polisi Tanzania. Namna gani itakuwa katika mchezo wenyewe wa dakika 90 unaotaraji kuanza majira ya saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ndicho ambacho tunasubiri. Lakini kwa wakati huu ninavyozungumza nawe, hizi ndio shughuli ambazo tayari zimekwisha kuanza. Mashabiki tayari wachache wamekwisha anza kujisogeza hapa na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujipatia tiketi zao mapema, lakini kwa wengine pia ambao wanaweza kuwahi kuingia uwanjani. Unafahamu kwamba uwanja wa Ushirika ni uwanja ambao una jukwaa ama jukwaa kuu moja tu ambalo linawaruhusu mashabiki kuweza kukaa. Kwa hiyo hapana shaka mashabiki ambao wanafahamu mazingira na jiografia ya uwanja watatamani kuweza kuwahi ili wapate nafasi ya kuweza kuwahi kwenye nafasi za kukaa sehemu ambapo lipo jukwaa, na pengine kwa wale ambao watachelewa ndio ambao watakutana na hiyo kadhia, lakini tunaamini kile ambacho kitakwenda kutokea ndicho ambacho mashabiki pia wanaamini na kile ambacho kinahitajika. Tiketi zinauzwa kwa bei moja tu ya shilingi 10,000 za Kitanzania katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Tayari mashabiki wameshaanza kupata tiketi zao, lakini hapana shaka ni hamu ya hali ya juu kweli kweli kuona ni namna gani ambavyo mashabiki wa mkoa wa Kilimanjaro wanakwenda kushuhudia kwa mara ya kwanza burudani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na burudani yenyewe ikiwa inatoka kwa wawakilishi wa mkoa wao, wanajeshi, jeshi la polisi, Polisi Tanzania, wakiumana dhidi ya waliowahi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo unakwenda kuchezwa hapa ni mchezo nambari 109 ambao kikanuni unaonekana ni mchezo wa 14 ama raundi ya 14, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba unakuwa ni mchezo wao wa 13 ambao wanaingia vitani hii leo. Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kutoka katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa CCM Sokoine pale mkoani Mbeya. Hapana shaka kulingana na namna ilivyo pamoja na matokeo ya hiyo jana kati ya wapinzani wao.
Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa vitani kupiga dhidi ya Mbeya City, ambao Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 na kusogea zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kufikisha jumla ya alama 32 zinawafanya Simba waingie katika mchezo huu kuwa na tamaa kubwa ya kuhakikisha wanapata alama tatu ili na wenyewe waende kujisogeza karibu zaidi katika kilele cha msimamo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ayoma TV inavyozungumza nawe tayari tumekwisha kufika hapa. Narudia tena kukwambia endelea kuwa pamoja nasi kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa katika dimba la Ushirika mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela.